Kupuuza theolojia ni kufungua mlango wa pepo na roho zidanganyazo kuingiza mawazo na fikira potofu ndani ya mtumishi. Na hapo nikasema Yesu anatufundisha kupima mawazo na fikira zinazotujia kwa neno la Mungu, kauli mbiu ikiwa ni imeandikwa. Na hapo nikawa nimeelekeza watu wafanye utafiti kuangalia Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 10, ndipo Yesu alipopambana na pepo na Ibilisi jangwani akiwa amefunga siku 40. Yeye hakutumia njia nyingine yoyote zaidi ya kumwambia imeandikwa. Na kipengele cha pili nilisema kwamba kupuuza theolojia kunamfanya mtumishi kuachana na Yesu njiani, na anatumika akiwa hana Mungu, anakuwa mtumwa wa kitu kingine asichokijua. Kwa sababu theolojia ni elimu ya Mungu inayotokana na neno la Mungu. Na kitendo cha kuipuuzia elimu ya Mungu inayotokana na neno la Mungu kinamfanya yule mtu kujikuta ameachana na Yesu njiani, lakini pia anatumika akiwa hana Mungu, na matokeo yake anakuwa mtumwa wa kitu kingine asichokijua. Kwa hiyo hata akipata maongozi ya mapepo atafanya, akipata mafundisho ya mashetani atafanya. Na mara nyingi sana Ibilisi anatumia udhaifu wetu. Kuna watu ambao wanaanzisha hizi dini na madhehebu wakiwa na tamaa ya kupata utajiri na pesa. Ukiwa mtu wa namna hiyo halafu una elimu ya Mungu, Ibilisi atatumia udhaifu wako, atakuletea vitu vinavyokuletea pesa, na utaona ni Mungu, kumbe sio Mungu, mshaachana zamani. Mambo makubwa mawili ambayo ndiyo ulikuwa muhimili wa kanisa la kwanza na ndio natakiwa uwe muhimili wa kanisa la leo. Watu wanatakiwa wafundishwe kweli ya Kristo, lakini pia waongozwe kujazwa Roho. Ukiwaondolea watu kweli ya Kristo, unawanyima ufahamu kuhusu Mungu. Ukiwaondolea kujazwa Roho, unawaondolea uwezo wa kumjua Mungu wa kweli. Na mwanzo, ishara ya kwanza iliyokuwa inawaonesha wanafunzi kwamba huyu mtu amemwamini Yesu ilikuwa ni kujazwa Roho. Ndio ilikuwa kigezo cha nani kaokoka na nani hajaokoka. Haya mambo mawili ya msingi, watu wasiokuwa na elimu ya Mungu, wanaopuuzia theolojia, hawayatilii mkazo. Wanadhani miujiza, ishara ndivyo vitu vitakavyosaidia watu wamjue Mungu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kinachoweza kumsaidia mtu kumjua Mungu ni elimu sahihi ya neno la Mungu ambayo ndiyo theology, na watu wahimizwe kujazwa Roho Mtakatifu.